You are worthy to be worshipped.
Wewe ni Bwana
Jesus.
Thank you, Jesus.
Mfalme, wewe ni Bwana
Hebu inua mkono wako juu, inua mikono yako juu. Abudu pamoja nasi katika korasi hii.
Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana,
Wewe ni mfalme.
Wewe ni Bwana
wewe ni Bwana,
Mfalme, wewe ni Bwana
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, zaidi yako hakuna mwingine.
Mfalme, wewe ni Bwana
Unatawala, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Mfalme, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana,
Mfalme,
wewe ni Bwana wa mabwana,
wewe ni Bwana
wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu,
Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme,
hakuna kama wewe.
wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana
Mfalme.
Yesu, unatawala,
Unatawala Bwana.
Mfalme,
Miaka yote wewe ni Mungu wetu.
unatawala,
Unatawala Jehova.
Mfalme Yesu unatawala,
Unatawala Simba wa kabila la Yuda.
Mfalme wa wafalme, unatawala, Mfalme wewe unatawala, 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 hakuna kama wewe Yesu, unatawala, unatawala, unatawala.
Hebu inua sauti yako mbele za Mungu, inua tu sauti yako. Mwambie Mungu neno, mwambie Mungu sema nami katika mkesha huu. Liwe neno la unabii litakaloongoza maisha yangu. Nipe neno la dira na mwelekeo katika mwaka wa 2017. Inua tu sauti yako, sema na Mungu. Mwambie Mungu neno, mwambie Mungu aseme na moyo wako. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Tunakuabudu, tunakuinamia, tunakusujudia, tunakuadhimisha Mfalme. Wewe ni Mungu wa ajabu uliyetulinda katika mwaka wa 2016. Umekuwa pamoja nasi. Heshima hii na wewe, utukufu na wewe e Bwana, mamlaka na enzi na nguvu zina wewe peke yako. Asante kwa sababu tumetumika katika madhabahu hii. Ni rehema zako kwamba hatuangamii. Umetusimamisha kwa kusudi lako wewe peke yako. Umetulinda, umetuokoa. Umetusimamisha madhabahuni pako kwa rehema yako. Hatukustahili sana maana tu wenye dhambi, lakini umeturehemu e Mungu. Umeturuhusu hata siku hii ya mwisho tena kama wachungaji na watumishi wako kusimama kwenye madhabahu yako Mungu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa, umati mkubwa namna hii, mambo ambayo macho yangu hayajawahi kushuhudia, masikio yangu hayakuwahi kusikia, kuona umati mkubwa namna hii e Bwana. Baba, ninakuabudu, ninakuadhimisha, ninakuenzi Mfalme. Pokea sifa na utukufu na heshima. Ninaanguka mbele za uso wako nikiomba rehema. Nirehemu e Bwana wa mabwana, nisamehe Mfalme wa amani. Tutakase kwa damu yako ya thamani usiku huu wa leo. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu itembee katikati yetu. Useme na mkutano huu e Bwana, useme na watoto wako, mamia kwa maelfu ya watu wanaotusikia wakiwa njiani, wakiwa mabarabarani, wakiwa majumbani, wakiwa magereza, wakiwa mahospitalini, wakiwa mahali popote duniani. Baba, ninakusihi useme na kanisa lako, utume neno la unabii litakalokuwa jibu katika maisha ya watoto wako. Usiwaache watoto wako ambao wamekutanika usiku wakiutafuta uso wako katika uamsho mkubwa namna hii. Baba, ulibarikiwe jina lako. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Asante kwa sababu wewe ni Mungu okoae na njia za kutoka mautini zina wewe Bwana. Baba, ulibariki kanisa lako, uwabariki watoto wako asubuhi hii, useme na mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki. Asante kwa sababu unatawala. Sema nasi e Bwana, sema na kanisa lako Mfalme, sema na mioyo yetu Mungu wa rehema. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, roho la mpinga Kristo, roho ya Yezebeli, mamlaka za giza, kila kitu ambacho kinasema mabaya, laana za kila namna tunazivunja usiku huu wa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya laana tunaziharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ulibariki kanisa lako na useme nasi, nguvu yako ya kimbingu itembee katikati yetu. Uwabariki watoto wako wote, wale walioko hapa na wale wanaotusikia wakiwa majumbani. Asante Mungu, maana unapenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante maana hata ndimi elfu elfu hazitoshi kukuabudu wewe Bwana. Sasa tunaungana na jeshi la malaika, tunakuimbia sifa na utukufu na heshima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hebu imba pamoja nasi
Oh.
katika korasi hii.
Nyosha mikono yako mbele za Mungu.
Mungu aliyetulinda hata ndimi elfu elfu hazitoshi kumsifu yeye.
Yata
Ndimi elfu elfu
hazitoshi.
Piga makofi ya juu.
hazitoshi kweli.
Tererere.
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili,
Kwa zake hata ndimi elfu elfu
hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli.
ndimi hazitoshi. Bwana
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
ibale
Haleluya kwa Bwana
alikufa.
alikufa Kalvari.
Haleluya, haleluya,
Haleluya,
haleluya.
haleluya.
Ibale,
Haleluya kwa Bwana
haleluya, alikufa
alikufa Kalvari.
Bwana, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Imba haleluya.
Haleluya kwa Bwana
Bwana alikufa Yesu.
alikufa Kalvari.
Hey, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Imba haleluya.
Haleluya kwa Bwana
Alikufa Yesu.
alikufa Kalvari.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Hata ndimi elfu elfu, hata
Ndimi elfu elfu
Jesus.
hazitoshi.
Hazitoshi.
hazitoshi kweli.
Jesus.
Bwana Yesu kumsifu
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli.
kwa zake hata ndimi elfu elfu hazitoshi. Bwana Yesu
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
imba Yangu nawe ale.
Haleluya, amen. Haleluya kwa Bwana,
Haleluya.
alikufa Kalvari.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, amen.
Makofi Bwana, haleluya.
Haleluya kwa Bwana, alikufa Kalvari.
Alikufa kwa ajili.
Haleluya, haleluya, amen.
Sijasikia, ongeza makofi yako. Haleluya.
Haleluya kwa Bwana, alikufa Kalvari.
Jamani, jamani,
Haleluya,
kweli
haleluya, amen.
Pigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba mketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise and worship team. Makofi mengi kwa ajili ya wapendwa hawa. Naomba praise and worship team wapate nafasi zao waketi, na ninakukaribisha uketi katika uwepo wa Mungu wetu wakati ambao tunapenda kusikia ujumbe wa neno la Bwana. Na ninawaomba tafadhali muhakikishe hakuna kiti ambacho hakijapata mtu wa kuketi. Kama kuna kiti kilichotupu mniambie hapa hapa ili niweze kumweka hapo mtu aketi kabla sijahubiri. Moyo wa kichungaji ni moyo usingekuwa na furaha wa kuona watu wakiwa wamesimama. Hakikisha viti vyote vimepata nafasi. Praise, na naona wameenea. Asante sana. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Mwanzo mlango wa 6. Nilimuomba Mungu sana katika machozi mengi kwa muda mrefu. Mungu alitume neno lake aseme na moyo na mioyo ya watoto wake kama neno la kipekee lenye dira na mwelekeo katika mwaka wa 2017. Na Mungu akanipa ujumbe wa kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 22, na katika kitabu cha Waebrania pia. Na hapa naomba nisome Mwanzo mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 22, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia wangesema amen kubwa. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliowaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Nao, mstari wa 4, nao Wanefili, maana yake ni majitu, walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake Ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani na akamhuzunisha moyo. Mwanadamu akauhuzunisha moyo wa Mungu. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na huo mstari wa 8 nitaomba kabisa kama Biblia ni ya kwako unisaidie kurecycle pale, lakini pia unisaidie kupiga mstari kwenye hiyo Biblia ya kwako. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hilo ni neno kuu la usiku huu wa leo. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Hivi ni vipimo vya safina. Naomba nirudie tena vipimo vyake. Mstari wa 14, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina kwanza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kilichopo duniani kitakufa, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe na kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, na mume wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kwa kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako. Naomba tena hapo weke note tafadhali. Wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Swali langu lilikuwa la kitheolojia. Nuhu alipoambiwa atafute watu wawili wawili, angewezaje kujua kabisa sisimizi dume na sisimizi jike? Angewezaje kujua juu ya vitu viwili vinavyofanana na ambavyo ni vidogo kabisa? Angewezaje kujua? Lakini ninapata majibu hapa ya kwamba wawili wa kila namna watakuja kwako. Kulikuwa kama divine provision na sauti ya Mungu alisema na hivi vitu vikatoka wawili wawili na ndoa yao wakaja kwenye safina. Kwa hiyo naomba hapo upige mstari, kwa sababu hapo mbele kuna jambo la kitheolojia na kifilosofia la kujadili hapo. Wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi, ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika ukakusanya.
Hapa Mungu anawaleta wanyama, lakini chakula cha hawa wanyama, kujua popo anakula nini ni research ya Nuhu, sayansi ya Nuhu. Popo walikuja, lakini wanakula nini? Konokono walikuja dume na jike, wanakula nini? Ni kazi ya Nuhu. Naomba uwe na mawazo yanayofikirika ya kimbingu, usisikie neno la Mungu tu alafu uwe na challenge kwenye akili za kwako. Alafu anasema mstari wa 21, ujitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Chakula cha watoto wa Nuhu na Nuhu na ndugu zake na wake zake na watoto na mkewe na watoto na wakwe zao na wajukuu pengine, I don't know. Lakini na chakula cha tembo na chakula cha simba na chakula cha nyangumi na chakula cha samaki na chakula cha dagaa mpaka kambale. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Soma andiko la pili na la mwisho usiku huu wa leo katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 15. Waebrania mlango wa 12 mstari wa 15. Ebrania mlango wa 12 mstari wa 15, andiko la pili na la mwisho. Neno la Mungu linasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Naomba nirudie hapo kwa sababu there are some confusion. Kuna baadhi ya kuchanganyikiwa unaposikia ujumbe wa neno la Mungu na Kiswahili. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Sio na wala isisaundi kwenye akili yako. Usipungukiwe na neema. Neema ya Mungu haijawahi kumpungukia mtu, lakini mtu anaipungukia neema ya Mungu. Kwa hiyo Mungu na neema yake inazidi sana, lakini wanadamu wanapungua katika neema ya Mungu. Mkiangalia sana, naomba nirudie huo mstari. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka ndani na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Amen. Tutulie tuombe tena. Baba, asante. Jina lako libarikiwe. Umetusimamisha katika madhabahu yako kwa neema tu. Umewaita watoto wako katika hekalu hili na wale wanaotusikia wakiwa nyumbani kwa njia ya redio ni kwa neema tu. Umetuvusha maisha yetu katika mwaka huu mzima ni kwa neema tu. Umetuokoa na kufa na mauti ni kwa neema tu. Umeyaponya magonjwa yetu ni kwa neema tu. Umetuhuisha ni kwa neema tu. Tumetumika lakini ni kwa neema tu. Hatuna cha kujisifia. Utukufu huu ni wa kwako na heshima hii na wewe. Ulibariki kanisa lako sasa, useme nasi tena, ulitume neno lako la unabii usiku huu wa leo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, tupige tu yanayoeleweka ya kumpa utukufu wa mwisho wa mwaka. Mabibi na mabwana, ninazo dakika chache za kuhubiri kabla ya kupokea mwaka mpya, na ninajua tutakuwa na maombi ya kipekee pale mwishoni. Lakini nataka kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa kadiri ambavyo kwa neema ya Mungu, Mungu amependa kusema nasi. Maneno machache yasiyokuchosha ili kuwa na dira na mwelekeo katika mwaka wa 2017. Ujumbe wa neno la Mungu wa mahubiri unasema, angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Na neno kuu ambalo tunalo katika ibada hii ni Mwanzo ule mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 8. Anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na neno la pili linalofanana na hilo ni katika Waebrania mlango wa 12 mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mabibi na mabwana, usiku huu wa leo, mwisho wa mwaka, tunapovuka katika mwaka wa 2017, ninajua nilipokuwa nasoma kitabu cha Mwanzo juu ya Nuhu kutengeneza safina, wanadamu kuteketezwa, maji ya gharika, kufa, nilisikia ndani yako ukiuliza, sasa mchungaji ametuita kutusomea hukumu, labda ni mwisho wa dunia, na ni neno ambalo ukiliangalia kwa haraka unaweza ukafikiri halina matumaini. Lakini theolojia ya neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 6, pamoja na dhambi na uasi na maangamizi ambayo Mungu aliteketeza dunia kwa mara ya kwanza, akazipasua na akazifungua chemichemi za maji kwenye ardhi na maji yaliyoko mbinguni, na mwanadamu na mnyama na kila chenye pumzi ya uhai vikafa. Hiyo ndiyo gharika yenye historia duniani, ya kwamba Mungu aliwahi kuiteketeza dunia ikaisha kwa sababu ya dhambi na uasi. Na ningeweza nikazungumza sana juu ya theolojia hiyo, ya kuzungumza juu ya toba na juu ya dhambi na juu ya uasi na mambo mengi kabisa ambayo ningepaswa kuzungumza, lakini sikupewa kuzungumza hayo usiku huu wa leo. Katika uasi, katika dhambi, katika mauti na kufa, Mungu amenipa neema, na neema hii ndio ambayo natamani asubuhi, usiku huu wa leo. Na naomba tafadhali, ukisikia nimesema asubuhi wala usipate shida, mhubiri amedata na ibada ya asubuhi. Kwa hiyo naomba niombe radhi wale wasikilizaji na watu wote. Nielewe tu, ukisikia mhubiri amesema asubuhi, unaangalia saa yako, kama haijafika asubuhi unasema basi mhubiri ataendelea kuokoka taratibu. Haleluya. Punga mkono wako pamoja nami. Mabibi na mabwana, katika Mwanzo mlango wa 6 kuna jambo la kudiskasi la kitheolojia. Katika uasi, katika dhambi, katika maangamizi, katika kufa, katika kupotea, Nuhu, lakini Nuhu, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wote mna majina yenu, na hata mimi naitwa Mchungaji Kimaro na huyu anaitwa Mchungaji Mwaisaka. Ni maombi yangu usiku huu wa leo, uwe Nuhu katika mwaka huu, uwe Nuhu katika ibada hii. Acha nikubadilishe jina lako kwa muda wa mahubiri haya, acha wewe uwe Nuhu. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na ni maombi yangu ya usiku huu wa leo, upate neema machoni pa Bwana katika mwaka wa 2017. Wanaopokea na washindi wanaosema tunatarajia hiyo neema machoni pa Bwana, tungepiga makofi ya shangwe ya watu wanaopokea neema ya Bwana. Ni kweli kuna njaa, ni kweli kuna misiba, ni kweli kuna uasi na laana, ni kweli dunia imemtenda Mungu dhambi, ni kweli dunia inapita kwenye ukame na ukaufu, ni kweli kuna mambo kadha wa kadha yanayohusiana na dunia, lakini wewe Nuhu upate neema na kibali machoni pa Bwana. Lakini wewe Nuhu, ni kweli kuna mauti na kufa, ni kweli kuna magonjwa mengi Yanayoua, iwe ni pressure, iwe ni kisukari, iwe ni ajali za kutisha. Ni kweli kuna usaliti wa ndoa na kuachana. Ni kweli dunia imevurujikiwa na kuchanganyikiwa. Ni kweli dunia inayumbayumba kama machela. Katika kitabu cha Isaya Biblia inasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kuyumbayumba inayumbayumba kama mlevi. Lakini wewe Nuhu, lakini wewe Nuhu, lakini wewe Nuhu upate neema mbele za macho ya Bwana. Wanaopokea wangepiga makofi. Hayo makofi hayatoshi, sema haleluya. Mabibi na mabwana, ninazungumza juu ya theolojia ya neema. Naongea juu ya neema. Kama ningeulizwa usiku huu, nazungumza juu ya neema. Kwanza nataka kufafanua. Hakuna watu mabingwa na maprofessional wa neema kama Waluteri. Kwa sababu imani ya msingi wa imani yetu ya Kiluteri, tunaamini ya kwamba tunaokolewa bure kwa neema pasipokuwa na matendo ya sheria. Kristo tu, neno tu, neema tu. Na hii ndiyo kauli ya Martin Luther, na hasa tunapoadhimisha miaka 500 ya Uluteri. Pote mbali najua siongei na Waluteri peke yake, lakini nataka nifafanue hii ya kwamba hakuna watu wanaoweza kufafanua na wasomi wa theolojia wanaoweza kuzungumza juu ya neema, grace, kama Waluteri, kwa sababu msingi wa imani yao ya Kiluteri umejengwa hapo. Lakini usiku huu wa leo ninautumia mlango huu wa 6, Mungu aseme na moyo wako. Neno la neema limetamkwa mara kadhaa katika Biblia na hatuna mashaka sana na neno hili la neema. Lakini neema for the first time, kwa mara ya kwanza katika Biblia, limetamkwa hapa kwenye vesi ya Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8. Neno neema kwa mara ya kwanza. Kwani nazungumza neno la neema lililotamka kwa mara ya kwanza kutoka kwenye kinywa cha Mungu peke yake. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Inawezekana tangu umezaliwa, na hata mimi Mungu aliposema nami nilisimama kwenye maombi, kwenye chumba changu cha maombi, ofisi yangu ya kichungaji nyumbani, nikarukaruka nikamwambia Mungu asante. Nimehubiri sana, lakini sikuwahi kuhubiri neno la kwanza kwenye Biblia ambalo ni la kwanza kutamkwa. Na leo unapata neema ya kusikia kwa mara ya kwanza katika Biblia neno la neema linatajwa. Wako wapi washindi walioko hapa? Kwa hiyo tangu Biblia imeandikwa, tangu kuumbwa kwa mbingu na nchi, kwa mara ya kwanza neema, neno neema linatajwa, na linatajwa kwa Nuhu. Na hapa tutataka kuangalia theolojia ya neno la neema na nguvu ya neema na neema ilivyo katikati ya watu. Sintafafanua sana kitheolojia, yani katika ile Lutheran theology, kwa maana ya kwamba kufafanua, sijui kuleta maneno mengi. Nataka kutumia lugha rahisi kabisa ya kunielewa, kwa sababu pia sifundishi neema, kwa maana kufundisha neema unapaswa kuingia chuoni. Tunafundishwa neema wachungaji wa Kiluteri miaka 5, wengine wanarudi tena kwa masters degree miaka 2, wanarudi tena kwa PhD miaka mingine, mpaka hata miaka 10. Kwa hiyo siwezi kutumia dakika 20 40 kumaliza neema ambayo wachungaji na wapadri wanasoma miaka 10, miaka 15. Haiwezi kusummarize, haiwezi kutokea. Tena watu ambao wamechujwa kwamba wamemaliza masomo yao pengine ya form 6, wana vyeti, wanaelewa, wamechujwa. Tofauti na huu mchanganyiko hapa tulioko hapa, kila mtu na elimu ya kwake na darasa la kwake, lakini tutaelewa katika tafsiri ya kusummarize juu ya neema. Nisaidie kumshika jirani yako, mwambie tunaongea juu ya neema. Mabibi na mabwana, kwa mara ya kwanza mtu wa kwanza kupata neema na Neema kutamkwa kwa mara ya kwanza katika Biblia, hata kabla sijahubiri, nataka nikuambie tu na nikuhakikishie, mwaka 2017 ni mwaka wa neema kwako. Ni neno la unabii, na mimi nashangaa ni kwa nini unapokea kama una mashaka. Nataka nikuambie ni mwaka wa neema katika maisha ya kwako. Na Mungu ameniambia nikutangazie ni mwaka wa neema. Wanaopokea hiyo neema, nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwashika watu wawili watatu, waambie nimetumwa nikwambie ni mwaka wa neema kwako. Hata kama kuna mapepo yaliyokuwa yamesema ni mwaka wa kuchanganyikiwa, ni mwaka wa hasara, ni mwaka wa madeni, ni mwaka wa magonjwa, mimi nasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, na kuambia ni mwaka wa neema ya kwako, ni mwaka wa neema, neema ya maisha yako, neema ya pekee, neema ya Jehova. Lakini wewe Nuhu upate neema machoni pa Bwana, watoto wako wapate neema machoni pa Bwana, kazi yako unayofanya ipate neema machoni pa Bwana. Ni neema, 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 ni neema. Wako wapi washindi wanaosema ni neema? Piga makofi kama paa. Ni mwaka wa neema kwako. Ni kipindi cha kutembea kwenye upako wa neema kuliko wakati wowote ule tangu umezaliwa duniani. Sina mashaka na ninyi, mna miaka mingi ya kuishi duniani, wengine miaka 10, wengine 20, wengine 50, wengine hata kama mmefika 100. Lakini Mungu amenituma kukuambia kuna mwaka wa neema utakaotembea nao kuliko miaka mingine yoyote ambayo umewahi kuishi duniani. Kama kuna washindi wangempigia Jehova, miaka yako iwe ya neema, siku za neema. Piga vigelegele, sema haleluya. Wa theolojia, wa filosofia, watu wenye majukumu ya madhabahu wanajua uzito wa hili neno la neema, ya kwamba neema ni special favor, ni upendeleo maalum wa mtu anayetendewa asiyestahili, asiyefaa, ambaye hakutazamia pia. Neema ni nguvu ya kumstahilisha asiyestahili. Kwa hiyo Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, ni kwamba Nuhu akastahili katika kutokustahili kwake. Na mimi nataka nikwambie kuna mambo utakayofanya chini ya kustahili katika kutokustahili kwako. Ujumbe wa mahubiri unasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Neno kuu. Neno la pili linasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Nataka kufafanua kichwa. Kabla sijafafanua katika kitabu hiki cha Mwanzo mambo machache, nataka kufafanua kichwa. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Lakini kichwa cha mahubiri kinasema angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Ni ujumbe sio wa ujumla, ni ujumbe wa kibinafsi. Ni ujumbe wa mtu binafsi. Angalia sana, Mungu anakuambia angalia sana usiipungukie neema ya Mungu. Unazungumzaje juu ya kuipungukia neema ya Mungu? Nimeanza kusema hivi, katika uasi wa dunia Nuhu alipata neema. Alipopata neema, na neema hii, narudia tena kusema, ni neno la kwanza. Neno neema Linaapia kwenye Biblia, linasomeka kwenye Biblia, linaonekana kwenye Biblia kwa mara ya kwanza kwenye hicho kitabu cha Mwanzo, na linaonekana kwa Nuhu peke yake. Ninamaanisha nini hapa? Nataka kusema hivi. Tunaposema angalia usiipungukie neema ya Mungu, tuna maana kubwa na maana pana. Kuipungukia neema ya Mungu, kwanza ni lazima ufahamu pamoja nami ya kwamba neema ya Mungu ni kuu mno. Hakuna neema inayopunguka kwa mtu, ni mtu anayepungukia neema. Na angalizo hapa ni usipungukie neema ya Mungu. Tutaangalia mambo machache na Mungu atusaidie. Ni mambo gani yanayomsababisha mtu akaipungukia neema ya Mungu? Ni kitu gani kinachotokea mpaka mtu tukasema ameipungukia neema ya Mungu? Unawezaje kujua ya kwamba umeipungukia neema ya Mungu au unatembea katika kile kiwango cha neema ambacho Mungu amekupa katika maisha ya kwako? Na neema ya Mungu ambayo tunazungumza mwakani ina mambo gani katika maisha yetu? Kuna mambo matatu ambayo Mungu ameniambia, Roho Mtakatifu ameshuhudia katika maisha yangu ya uchungaji na utumishi, na nitapenda kuzungumza mambo matatu ya muhimu ambayo utatembea nayo katika mwaka wa 2017. Lakini kabla sijafafanua hayo mambo matatu, ninataka kufafanua juu ya hii ujumbe wa kichwa kinachosema usiangalia sana usipungukie neema ya Mungu. Mabibi na mabwana, hauwezi kujua neema ya Mungu ninayoizungumzia hapa, lakini nitapenda nikupeleke kwa mfano kwenye mazishi. Wapo watu ambao wanaishi duniani mpaka wanakufa hawajawahi kujua neema walio nayo. Na ukitaka kujua neema ya jirani yako ni siku ya msiba wake. Twende taratibu. Siku ya tukiwa tumeweka jeneza hapa, siku ya msiba, utaona watu wakisafiri pande nne za nchi. Utaona umati mkubwa watu wakija kwa machozi mengi. Utaona nchi ikiwa imetulia. Huyu mtu alipokuwa hai hakujua ya kwamba kuna neema kubwa namna hiyo katika maisha ya kwake. Pengine aliishi maisha ya kipuuzi tu, lakini kumbe kuna neema kubwa ilikuwa inatembea pamoja naye, na asijue hiyo neema ya Mungu katika maisha ya kwake. Unaniambia mchungaji, unataka kusemaje? Nilikwenda kuhudhuria mazishi ya baba mmoja, alikufa akiwa na miaka nafikiri 98 huko Uganda, miaka 10 iliyopita. Hata nilisafiri nikaenda kwa sababu rafiki yangu padri wa kanisa la Roman Catholic alifiwa na huyo baba, na tukaenda kwenye hicho kijiji kwenda kuzika na marafiki zetu wengine. Wakati ule nilikuwa nakaa Arusha, na tuliondoka tukafika huko Uganda kwenye mazishi ya yule baba. Salamu za rambirambi ni masaa matatu, kwa sababu yule baba alikuwa na watoto 13 uzao wake. Watu wa zamani walizaa vizuri. Katika watoto wake 13, wawili ni mapadri na watatu ni masista. Mwanae mmoja padri alikuwa yuko St. Peter. Kwa hiyo kutoka St. Peter, Papa alituma askofu kutoka kanisa la St. Peter pale amsindikize padri. Yeye anashughulikia masuala ya theolojia na mambo ya maandiko na mtaguso wa kipapa kwenye ofisi ya papa, huyo padri. Kwa hiyo kukatoka askofu kutoka Vatican, Padri mwingine alikuwa anafanya kazi Latin America. Wakatoka mapadri kutoka Latin America. Masista walikuwa kwenye mashirika mbalimbali. Kwa yale mashirika wakatuma watu, marafiki, parokia ambazo mapadri wamewahi kutumikia. Kule kwenye ile ibada tuliona ni vilemba vya masista na kola za mapadri na maaskofu. Alafu raia ndio tunawaona wachache wachache kwenye hiyo ibada. Na Roman Catholic ya Uganda, huo ulikuwa ni msiba mkubwa kwao, kwa sababu kama Papa ametuma askofu kutoka Vatican City, wewe kardinali ulioko unayeliangalia kanisa la Uganda, unapokea serikali ya kanisa. Kanisa la Roman Catholic wako very organized. Kwa hiyo ibada ile ilihudhuriwa na viongozi wa kitaifa. Alafu watoto wengine sasa, huyu mzee alisomesha watoto wake. Watoto wengine hapo katikati ni wanafanya kazi serikalini, wana nyadhifa kubwa tu. Nao wamekuja na marafiki zao. Sasa tukauliza historia iliyomuua mzee. Babu, kilichomuua pombe. Madhara ya pombe. Mzee alikuwa ni cha pombe balaa. Akienda kilabuni mpaka akachukuliwe. Maisha yake ameishi hivyo. Hakulijua kanisa. Pombe ilisababisha maini yakaungua na akapata shida ya kupumua kwenye mapafu. Wakati ule ambao ndio amekosa kabisa nguvu ya kwenda bar, ya kwenda kilabuni, ndio mapadri watoto wake walimbeba akapelekwa kwenye ungamo, ajielewi. Na unajua tena mambo ya kichungaji ni kutunza tunza ili hata angalau tusije tukaaibika. Yaani inaendaga hivyo. Kwa hiyo ikatunzwa, akaenda akapokelewa. Hakuwahi kujua mlango wa kanisa. Hakuna jumuiya, hakuna kanisa. Hakuwahi kujua. Alienda akiwa mgonjwa mahututi na padri alimfuata nyumbani na akasaidiwa kupewa sakramenti ya meza ya Bwana ya mwisho. Baada ya wiki moja mzee akafa. Kwa hiyo hakuwahi kufika kanisani akiwa na miguu yake. Alikuja kupelekwa kanisani kwa sababu ya heshima ya familia, akabebwa na jeneza. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa nachoongea hapa? Nachokiongea ni nini? Ule umati namna tuliokusanyika pale, kama huyu babu angekuwa amefahamu neema alionayo, angekuwa ni mtu wa kushinda kanisani, kulala kanisani, angefunga neti madhabahuni, akae hapo hapo kwenye hiyo madhabahu. Hivi kuna mtu ambaye ananielewa sawa sawa? Sijui kama umehudhuria mazishi kama mimi. Maana yake mimi ni mchungaji na kazi yangu ni kuzika, ni moja ya wajibu nilionao. Lakini ninataka niseme kuna watu ambao unaweza ukaona ni wa kawaida duniani, lakini siku ya msiba ukifika, kila mtu anasema kama marehemu angefufuka atakapewa dakika 2 za kuangalia umati ulioairisha mambo yake, ulioairisha shughuli zao, wakaja kuzika, angeshangaa. Hakuwahi kujua ya kwamba anapendwa na watu kiasi hiki. Umewahi kusikia maneno kama haya? Sikuwahi kujua ya kwamba marehemu alipendwa na watu kiasi hiki. Kwa nini mwisho wa mtu unakuja kuonekana na heshima na yeye mwenyewe aliishi maisha ya kipuuzi tu? Ni kuto kujua neema ya Mungu ulionayo. Kwa maana nyingine, umeishi katika kuipungukia neema ya Mungu katika maisha ya kwako. Na neno ninalosoma hapa linasema, angalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Angalia usipungukie neema ya Mungu. Tunataka kwenda taratibu upate kuelewa kile ambacho naongea hapa. Na mhubiri atahubiriwa. Nakumbuka mwaka jana tukawa na tamasha la Twende Zetu kwa Yesu, mkaandalia Diamond Jubilee. Nisikize sawa sawa. Upendo Media tukatangaza, tukaandaa pale Diamond Jubilee, Na tukajiandaa kabisa. Na Mwakasege akatoka Arusha na vitu vyote vikakamilika. Tulipofika Diamond, walioingia ni robo, walioko nje ni robo tatu. Hatukuenea. Kama ningeambiwa ni tafsiri mahubiri, ningesema Upendo Media walipungukia neema ya Mungu. Kwa maana nyingine, neema ilikuwa kubwa, lakini kapasiti yao ya kuhifadhi neema ilikuwa ni ndogo. Yaani mpaka hapo utaelewa ya kwamba tunaposema usipungukie neema ya Mungu, kuna mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia kufanya mwakani. Tatizo ni kichwa chako, na leo lazima tukizibue hicho kichwa kilipuke, kijitenge na makamasi. Kama kuna watu wanaonielewa wangepiga makofi ya shangwe. Woo! Kuna watu wanaomuelewa mhubiri kidogo. Kama ningekuwa natumia Kiswahili cha mtaani ningesema jiongeze. Yaani mbingu zinataka kukuambia jiongeze, panua mipaka yako. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha ya kwako. Kwa hiyo tamasha la redio Upendo na mchungaji Hiza Twenzetu kwa Yesu likaahirishwa. Vijana wakarudi, wanasema wanalalamika barabara namna hii, noma bwana, noma vibaya mno. Wakarudi nyumbani wamekosa amani. Na mimi nilituma watoto wangu, nikamwambia jamani, mbona mmerudi? Wasema do, mimi nilikuwa njiani nakuja. Anasema mchungaji, rudia hapo hapo, tamasha limeahirishwa. Kwa nini? Nafasi haitoshi. Neema ni kubwa kuliko vichwa vya waandaaji. Tunaelewana sawa sawa? Ndio nimekwambia na mimi leo nimekamatwa hapa. Tukaandaa mkesha wa ibada ya The Night of Glory tarehe 31 mwezi wa 12 2016. Nikapiga piga hesabu Wachaga hawapo. Nikapiga piga hesabu kila kanisa litakuwa na mkesha wake. Kapiga piga hesabu kuanzia makanisa Pentecost, Moravian, RC, Roman Catholic, kila mahali, masharika ya Kiluteri, kila mahali pana mkesha. Nikajua sasa neema ni kubwa, kichwa ni kidogo. Natumia fursa hii kuomba radhi wapendwa, tutarekebisha makosa, hayatajirudia. Lazima tufikirie neema ya Mungu. Kwa maana nyingine, mkurugenzi, lazima tuelewane ya kwamba kanisa limekuwa, kanisa limeongezeka na neema ya Mungu iko pamoja nasi. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka tuyafanye katika uwezo wa kufikiri zaidi kuliko namna ambavyo tunafikiri kwa sasa. Hivi kuna watu ambao hivi kuna hayo mawimbi na mtandao unakufikia. Yaani kuna mawimbi yanagusa moyo wako hapo ulipo. Mimi nasikia kuna mawimbi na frequency ya kubadilisha kabisa mentality yako usiku huu wa leo, na lazima kuwe na divine changes katika maisha ya kwako. Hebu inua mkono wako tena, punga pamoja nami, halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah! Nilivyoona watu wamesimama mpaka kule nje, nimejaribu kupanga viti mpaka huku madhabahuni, bado watu wamesimama mpaka kule barabarani. Alafu sio kwamba wamesimama, wako serious, wako kwenye ibada, na waona kule barabarani kwenye maduka ya Wahindi wamesimama na wako kwenye ibada. Kwangu ni challenge kubwa sana. Mhubiri anahubiriwa na mazingira. Yaani nasikia kuhubiri, lakini pia nasikia kusutwa. Ya kwamba naposema usipungukie neema ya Mungu, wazee wa kanisa lazima msutwe pamoja nami ya kwamba tumeipungukia neema ya Mungu pasipo kujijua, kwa sababu neema ni kubwa kuliko pale tulipoandalia mahali ambapo watu hao wanapaswa kukaa. Leo tumerunikana kama kwenye boksi la nyanya, majasho, lakini nawaombeni radhi kwa mahubiri yake, kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kieleweke mwakani, lazima kieleweke. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Piga vigelegele, sema haleluya. Wangapi wanaanza kuelewa juu ya kuipungukia neema ya Mungu? Ya kwamba kuna mambo makubwa. Mungu ana mambo makubwa kwa ajili yako. Mwaka wa 2017 una mambo makubwa kwa ajili yako. Lakini Mungu aliona kabla ya haya mambo makubwa lazima apanue space yako ndani. Lazima faili lako la kusevu vitu liweze kuongezwa. Sijui kuongezeke nafasi inayoeleweka sawasawa, uwe na uwezo ndani. Na mimi ninasimama katika mambo matatu ambayo Mungu ameniambia. Sasa nina mambo kibao ya kuzungumza hapa, potelea mbali. Tutapokea mwaka kwa muda, alafu nitamalizia kipande kitakachobaki hapo mbele. Lakini ni lazima utoke hapa ukiwa umebadilishwa maisha yako. Mambo matatu. Mambo matatu ambayo Mungu amependa kusema na mimi. Kabla sijafafanua mambo haya matatu, na kitu cha msingi kabisa cha kukuambia. Na kitu cha msingi kabisa cha kukuambia ya kwamba tunaposema angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Narudia tena, angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Ni kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka uyafanye. Na haya mambo makubwa anataka kuandaa moyo wako, kutransform your mindset, kubadilisha mtazamo wako wa ndani ili ufike mahali pa kuamini uponyaji, pa kuamini ushindi, pa kuamini wokovu, pa kuamini neema, pa kuamini kufunguliwa, pa kuamini kuinuliwa katika maisha ya kwako. Na kuna kitu kikubwa katika maisha yako. Nataka kusema juu ya mambo matatu. Mungu ameniambia mwaka 2017 una mambo matatu ambayo kwako ni dira na mwelekeo wa maonyo. Jambo la kwanza, kwa mujibu wa kitabu hiki cha mlango wa 6 katika Mwanzo. Jambo la kwanza, actually nilisikia Roho Mtakatifu akiongea na mimi kwa lugha ya Kiingereza. Akasema, nafsini mwangu nikasikia sauti hii ikisema, work hard, fanya kazi kwa bidii. Na hapa nataka niweke pause, japokuwa nitafafanua zaidi. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Kwa sababu ya uvivu ya walokole na kwa sababu ya kutaka kuteka na kumiliki katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, ukimtajia mlokole kazi utaona amenyamaza kimya, na ndio maana hakuna hata mmoja aliyepiga kelele ya vigelegele hapa, hataki. Lakini anahitaji kupokea. Mungu ameanza na kazi. Na wanaoitika amen ziwe za kinafiki, ziwe za umbea, ziwe za kiukweli, wakatae waseme nini, lakini kazi. Wako wapi watenda kazi pamoja nami? Watu wa kazi walioko hapa. Nasema kazi. Nimekuambia Nuhu, mtu wa kwanza aliyepata neema machoni pa Bwana, neema ikatajwa kwa mara ya kwanza, lakini kitu kinachoitwa kazi. Najua una manabii, una mitume wako wanaokutabiriaga, utakuta fedha za bure kwenye akaunti yako, toa fungu la 10, sijui njoo mtembelee mtumishi wa Bwana, toka na mtumishi wa Bwana, toka naye auti. Mimi hapa sina cha kutoka auti na wewe. Nina jambo moja la kukuambia, kazi. Nimetumwa kukuambia kazi. Kama mhubiri mwenyewe ninahubiri hapa kama kazi, napiga kazi mpaka naloa. Hivi hapa natembea na taulo, sikudanganyi kwamba utabarikiwa bila kazi. Hapa ni lazima uelewe ya kwamba kubarikiwa kwako lazima ufanye kazi sana. Tena sizungumzii kazi ya kawaida, sema kazi kwa bidii. Yaani sio kazi sijui nifanye, sijui nisifanye, nikishuhudiwa kama Roho akinishuhudia rika pasi, hilo halipo. Kazi bila kujihurumia. Mwalimu Nyerere alisema ni kilimo cha kufa na kupona. Kama ni kazi, kazi ya kufa na kupona. Lazima tuingie mwakani. Mwaka huu wa 2017 tunauingia na sura ya kazi. Na wale wanaosema na uingia kwa sura ya kazi, ambao wako serious kwenye ibada hii, ambao wanataka kuokoka, ningetaka niwaone watu ambao wanasema ninauingia kwa sura ya kazi. Kama ni shamba, kazi. Kama ni ofisini, kazi. Kama ni nyumbani, kazi. Kama ni kwenye duka lako, kazi. Kama ni kuimba, kazi. Kama ni kupiga gitaa, kazi. Kama ni kuomba, kazi. Kama ni kuvaa, kazi.
Unajua hata kuvaa, yani hata kuvaa watu wajue huyu mtu alifanya kazi. At least hata kuvaa alivaa akavaa, kwa maana ya kwamba kuna kazi kuanzia kichwani mpaka mguuni, kuna kazi iliyofanyika. Sio unavaa kama Christmas tree, kama bendera ya Kenya. Lazima ufike mahali watu wakikutazama hivi waelewe kuna kazi. Kama ni uniform ieleweke kuna kazi. Kama ni kuimba ieleweke kuna kazi. Kama ni nyimbo zenu kwaya zieleweke ndani yake kuna kazi ambayo imefanyika. Walokole mmezoea kubarikiwa barikiwa hovyo hovyo. Hakuna baraka ya bure. Na mliposikia nikisema neema mkaamini ni bure, hakuna. Nataka nitafafanua vizuri mtanielewa tu. Mambo ya kuimba nyimbo zenu kwaya, uzinduzi, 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 uzinduzi. Nyimbo zinaimbiwa Kariakoo, hazifiki Magomeni, zimesha expire. Uzinduzi Kariakoo, nyimbo hazifiki Magomeni, zinaishia hapo Yanga. Bado mnasema mnaimba nyinyi? Mnyamaze. Kwani tukimuita Jim Reeves aliyeimba kabla sijazaliwa na Christmas hii alikuwa ametamalaki kwa wasomi, kwa masikini, kwa matajiri, kila mahali ni Jim Reeves peke yake unasikia ananguruma huko dunia. Christmas yote ameinunua kuanzia Afrika mpaka Ulaya kwa wazungu. Kwani huyo sio mwanadamu? Hakuipungukia neema ya Bwana. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Mwambie hakuipungukia neema ya Bwana. Alitembea kwenye hicho kiwango cha neema. My God, kuna watu waliimba tena ni wakimbizi tu. Katika viumbe vyote vilivyo. Wako wapi washindi, watu ambao wanasema tunahitaji kazi? Woo! Wimbo hauchuji, wimbo hausauliwi, wimbo haufi. Muone aibu waimbaji mlioko hapa, muone haya. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa kwenye ibada hii. My God, my Lord. Neema. Kazi. Kazi. Miaka 100 ijayo, acha ajulikane kuna binadamu aliwahi kupata neema ya kuishi mwaka wa 2017. Iwe ni kwa wiki moja, iwe ni kwa mwezi, iwe ni kwa mwaka. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Lazima ubadilishe ile yale mambo ambayo umetembea nayo. Nasema kazi. Na maanisha nini kusema kazi? Mambo matatu nilisema. Work hard. Fanya kazi kwa bidii. Jambo la pili, self discipline. Self discipline, nidhamu binafsi. Nuhu alitengeneza safina, kazi. Nuhu alikuwa katikati ya waasi, lakini alikuwa ana self discipline, nidhamu binafsi. Sio nidhamu ya familia, sio nidhamu ya kanisa, sio nidhamu ya kasma ya kichungaji, kwa sababu tukiwa tumevaa mavazi ya kichungaji na ya kipadri, sio nidhamu, nidhamu binafsi ambayo ukiwa peke yako bado una nidhamu. Ukiwa kwenye chumba chako cha sirini bado una nidhamu. Sio unakuwa na nidhamu ukiwa kanisani mbele za mchungaji, ukirudi hapo nje ya kanisa wewe ni shetani. Nidhamu binafsi. Jambo la tatu, positive mindset. Positive mindset na self ability, kwa maana ya kwamba mtazamo chanya na uwezo binafsi. Nuhu alikuwa na hayo mambo matatu. Nitaanza juu ya work hard, ufanya kazi kwa bidii. Akatengeneza safina. Nisikilize sawa sawa, manake hata Waluteri wanasema neema, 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 sawa neema. Lakini nataka nimtumie mtu ambaye ni wa kwanza kwenye hii neema na kazi aliyoifanya. Halafu unapozungumzia neema ujue ya kwamba tunapozungumza neema, na washukuru Waluteri wanasema neema yenye gharama.
Ayayayayayaya. Tuna dakika 10, tutapokea mwaka alafu tutaketi tena. Hichi kikao hakiishi. Hizi agenda bado tutapokea mwaka alafu tutaketi tena ili kieleweke sawa sawa. Mwaka ujao ni mwaka wa mapinduzi kabisa. Lazima kila kitu kipinduliwe, kichwa juu. Manake nataka kuzungumzia kazi, nataka kuzungumzia self discipline, nataka kuzungumzia juu ya positive mindset. Nikitoka hapo ndipo kitakapoeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Nikishaongelea hayo mambo ndipo nitahubiri, kwa sababu mwaka ujao una nguvu ya kuvuta vitu vinakujia. Sio unakwenda kuvitafuta, ni vitu vinakujia. Lakini vikikujia lazima uwe na uwezo wa kuhifadhi katika maisha ya kwako. Vilimjia Nuhu akaweza kuvihifadhi, na vikukujia sio vya kukulipua upate hela ukanunue HIV, ukanunue virusi. Ukipata pesa unainuka kusimama na mambo mengine katika maisha ya kwako. Hicho kichwa ni lazima kifunguliwe. Piga makofi, sema haleluya. Jamani, walokole nasema kazi. Rika pasi kazi. Rika kazi. Maana hamtakagi walokole kazi nyinyi. Nasema tumeokolewa kwa neema, Yesu tu, Yesu tu. Sawa, Yesu tu, lakini kazi. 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 Kazi jamani, kazi. Nisikilize. Nuhu akapata neema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Akaambiwa atengeneze safina. Biblia inasema aliambiwa kutengeneza safina ya mbao. Mbao aina ya mvinje. Atengeneze safina. Na vipimo vya safina ni kama vilivyoainishwa pale. Anasema katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 10, mlango wa 6 mstari wa 14, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani yake, ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, weke madirisha, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, kiasi cha mkono mmoja juu kabisa ya hilo gorofa, ndiko utakakofanya dirisha. Ukatie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu, na chini ya pili na ya tatu. Gorofa. Neema yenye gharama. Nuhu akatengeneza safina, akatengeneza kwa ubao. Imeandikwa kwa metric za kizamani, vipimo vya kizamani, mikono 50, mikono 350. Sasa nataka kufafanua kwa vipimo vya sasa. Na mwanangu mmoja ni engineer, nimemtafuta akanisaidia kufanya mahesabu mazuri hapa. Lazima uwe mtu ambaye unafanya kazi kama Nuhu. Urefu wa safina ulikuwa according to the kutokana na tafsiri ya commentary ya Henry Matthew. Anafafanua hivi: urefu wa safina ulikuwa ni sawasawa na futi 450. Nyie mmesoma mikono 350 hapa, lakini ni futi mikono 350 sawasawa na futi 450, ni sawa na mita 131.195. Tunaingia kwenye hesabu kidogo. Hata kama ulikimbia mahesabu darasani, unakutana na madhabahuni tena na mahesabu yako pale pale. Hakuna namna ambavyo utakimbia hesabu. Halo, punga mkono wako pamoja nami. Hesabu ziko pale pale, hizi zimenijia madhabahuni ghafla. Urefu, Biblia inasema mikono 350 ni sawa sawa na futi 450 ni sawa na mita 137. Ni saa 6 kasoro dakika 5. Tunaingia kwenye mwaka mpya. Praise and worship team mje hapo. Kikao kinaendelea. Tunataka kusikiliza wadhamini, lakini kikao Mahubiri yataendelea. Tunataka kupokea mwaka. Wangapi wanataka kupokea mwaka pamoja nami? Ni neema ya Mungu hapa nilipo mimi, ni neema ya Mungu imenifikisha. Baada ya kufika ule mwaka, tutapata nafasi ya kila mtu kupata nafasi ya kuomba baada ya mashangilio, lakini pia kupata nafasi ya kuomba maneno machache na kujiweka wakfu mbele za Mungu. Alafu tunarudi kwenye kikao na tutaendelea. Baadaye tutapata nafasi ya maombi. Biblia inasema utalifahamu neno na neno litakuweka huru. Hallelujah. Jesus. Tunataka usimame pale ulipo. Simama pale ulipo, tunataka kuimba pamoja kwa dakika hizi 5 tunapopokea mwaka huu, alafu neno litaendelea pale baadaye.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, siyo kazi nyepesi, ni kwa neema za Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, ni kwa neema,
Ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
ni kwa neema,
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
oh, ni kwa neema, ni kwa neema, ni rehema.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema.
Hallelujah. Jesus. Siyo kitu chepesi, Mungu tu anasaidia.
Jesus, piga makofi.
Siyo kazi rahisi,
Ni neema yake tu.
Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea, ni kwa neema, hey.
Ni kwa neema tu na rehema, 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 ni kwa neema tu
Ni kwa neema, ni kwa neema, tunaishi tunakula, ni kwa neema, tena ni kwa neema, Neema ya Mungu. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Baba. Hivi nilivyo mimi ni kwa uweza wa Bwana. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wetu juu, atukuzwe Mungu wetu juu, ainuliwe Mungu wetu juu, mwenye baraka zote. Ainuliwe Mungu wetu juu, atukuzwe Mungu wetu juu. Imba ni kwa neema, eh, eh. Eh, eh. Eh, eh. Imba ni kwa neema ya Bwana, ya neema. Imba ni kwa neema ya Bwana, kwa neema. Imba ni kwa neema ya Bwana. Imba ni kwa neema tu ya Bwana. Ni kwa neema tu, ni kwa neema, neema tu, neema tu, ni kwa neema tu, neema tu, ni kwa neema tu, neema, ni kwa neema tu, na rehema zake, ni kwa neema tu. Yes! Neema tu, na rehema, ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, rehema, rehema, neema tu, tunaishi neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, eh, eh. Tunaishi tunakula, tunavaa, kwa neema tu, si kwa akili zetu jamani, ni kwa neema za Bwana. Si akili zetu, ni kwa neema tu, kwa neema tu, ni kwa neema tu, kwa neema tu,
Wema wake Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wake, ni wema wake Yesu, kuona mwaka mpya, wala si mimi,
si akili zangu, ni wema wake.
Imani wema wake Yesu,
wema wake Yesu,
kuishi kwangu mimi,
wema wake Yesu,
si mimi,
Si akili zangu,
Ni wema wake Yesu.
Ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu. Hey, imba ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, tunaishi tunakula, neema tu, haleluya. Kazi zetu tunafanya ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Vigelegele.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunataka tupate private prayer, maombi binafsi. Utapata nafasi ya kutubu, nafasi ya kumwambia Mungu tena na kujiweka wakfu kwa ajili ya ibada, na kwa ajili ya sifa, na kujiweka wakfu madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya mwaka wa 2017. Dakika chache kanisa litapata nafasi ya kila mmoja kupata nafasi ya private prayer tafadhali. Lakini baada ya chorus hii.
Muda mwingi nilipotea, Sikufahamu msalaba wala aliyenifilia
Jesus. Jesus. Imba tena.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia
Kwa neema yake tumepata ukombozi, neema. Ni kwa neema tu Bwana, si kwa akili zetu, si ujanja wetu, ndipo kwa neno lake Bwana Mungu.
Kwa neno lake Bwana Mungu,
Nilijiona mimi mwovu,
nilijiona mimi mwovu,
nikageuka na kutubu.
Nikageuka na kutubu
Msamaha nilipata,
Wapendwa watu wa Mungu, kila mmoja anayesimama, anayeweza kusimama, anayeweza kupiga magoti, anayeweza kuketi, anayeweza kufanya jambo lolote, lakini hebu omba kwa dakika chache, maombi ya kumshukuru Mungu kwa kuvuka huo mwaka. Lakini jiweke wakfu mbele za Bwana ukitubu na kuungama na kujitakasa tena kwa upya, ukimwambia Mungu, nitumie katika mwaka huu, ondoa kila kitu ambacho nilitembea nacho mwaka jana cha mateso, cha balaa au mkosi, magonjwa, misiba, laana au kisirani, chochote kile ambacho ulitembea nacho ambacho kilikuumiza. Lakini yale ya baraka mwambie Bwana, nivushe na baraka zako na mkono wako na neema yako iende pamoja nami. Uwe katika hali ya kuomba. Inua tu sauti yako wewe binafsi, inua tu sauti yako pale ulipo, mwambie Bwana Yesu akuinue kwa upya. Hautatembea na madeni katika mwaka huu, hautatembea na magonjwa katika mwaka huu, hautatembea na lawama na makesi na kudharauliwa na kukataliwa. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti, sema na Mungu, sema na Jehova, piga kelele wala usinyamaze. Baba, katika jina la Yesu, umeniita kuwa mchungaji na kuhani katika madhabahu hii juu ya watoto wako hawa. Sikustahili jambo hili ya Bwana. Ninawaombea wagonjwa hawa walioko mahospitalini, wenye makesi, walioko mahakamani, walioko vitandani, walioko kwenye msiba saa hii ya sasa, ambao wamevuka mwaka huu na magonjwa, ambao wamevuka na taabu na mateso. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, magonjwa ambayo imeshikilia watu hawa, hivyo vitanda ninavipaka damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. Magonjwa, roho za mauti, roho za laana, toka katikati ya watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu katika taabu yao walipita katikati ya maji mengi watoto wako, lakini hatukugharikishwa. E Bwana, tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Mkono wako umekuwa pamoja nasi, ni wewe umetulinda, ni wewe umetushika e Bwana, ni wewe umetuvusha Mungu. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si wewe uliyetuvusha, adui zetu walivyosimama kutushambulia, wangetumeza mara, wangetuondoa upesi, lakini wewe Bwana umekuwa pamoja nasi. Ni wewe umetuvusha, ni wewe umetuinua, ni wewe umetuangalia, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe umesamehe, ni wewe umeuachilia uovu wangu, ni wewe umeachilia dhambi na uasi wangu Bwana. Hatukuangamia kwa sababu ya dhambi zetu Baba, tulipoteza muda katika dhambi na uasi, lakini umetuinua kwa upya. Ni wewe peke yako Jehova, nasi tunainua zile huduma, zile karama na vipawa ambavyo umewajalia watoto wako. Peke yako ukatende Bwana, ukaturehemu Jehova. Tunajiweka wakfu kwenye madhabahu yako tena kwa upya, tunajiweka wakfu, tunajiweka wakfu katika mwaka huu e Bwana, tunajiweka wakfu. Hautakuwa mwaka wa misiba, hautakuwa mwaka wa vifo, hautakuwa mwaka wa laana. Umesema nasi waziwazi, ni mwaka wa neema. Katikati ya mabaya umetuita majina kama Nuhu, katikati ya mateso umetuinua, umetuita kwa majina kama Nuhu. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ushindi. Asante Jehova, asante Yesu. Wewe unayeangalia njia zetu na mapito yetu, uliye Alfa, wewe ndiye uliye Omega. Bwana, tumeuanza mwaka huu, tunatangaza upako wa Alfa. Tutakapomaliza na miaka yetu duniani, tunatangaza upako wa Omega. Uwepo upako wa Alfa, uwepo upako wa Omega. Utukufu wako utufunike, neema yako ikae pamoja nasi, rehema zako zitufunike Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Waangalie watoto wako, urehemu e Bwana, usamehe, uinue watoto wako e Bwana, ruhusu nguvu yako ya ajabu katikati yetu. Hebu endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, piga kelele wala usinyamaze. Ombea na ile mipango ulio nayo katika mwaka huu, itaje madhabahuni pa Bwana. Hebu omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, asante kwa sababu ya neema yako ya kimbingu, na asante kwa sababu ya watoto wako ambao wamevuka mwaka huu, e Mungu, walioko hapa na walio nyumbani. Nami ninasimama upande wa kuume wa madhabahu yako e Bwana, ninauliza ule moto wa madhabahu uliomwambia mtumishi wako kuhani, huyo kuhani Haruni, ya kwamba moto wa madhabahu hautazimika. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninautoke moto uteketezao, ukateketeze kazi mbovu za adui shetani, roho za mateso, roho za laana juu ya watoto wako, mapepo, nguvu za giza, magonjwa juu ya wagonjwa wote, kila magonjwa ambayo wamebeba katika miili yao, kansa, uvimbe wa kila namna, magonjwa ya laana za mateso, majini, mapepo, roho la madeni, makesi ya kila namna, roho la balaa na mkosi na kisirani. Haya, toka, toka, achia watu hawa, tunakuondosha. Jivue, jitenge na nafsi, jitenge na nafsi, kuanzia hapa mpaka wale wanaotusikia wakiwa mbali. Kila mateso ambayo yamewashika, laana ambazo zimeshika maisha yao, tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho la hasara, roho la balaa, roho la jangwa, toeka, jivue, achia watu hawa kwa jina la Yesu. Baba, ninawaombea watoto wako wote ambao wanapita katika vipindi vigumu kwa nyakati tofauti katika maisha yao, nami ninawafunika na damu yako ya thamani. Naombea mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu ya watoto wako. Ninawaombea vijana wenye ndoto mbalimbali katika maisha yao. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninaombea kazi, naombea huduma, naombea ndoa, naombea watoto, naombea familia nzima, ninaombea karama na vipawa vya watoto wako. Tunazifunika na damu yako ya thamani, e Bwana. Onekana katika maisha yao. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Mwaka huu tunauweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajiweka wakfu. Ni mwaka wa baraka zetu, ni mwaka wa neema zetu, ni mwaka wa kipekee katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Pokea sifa na utukufu na heshima tangu sasa na hata milele. Ulibariki kanisa lako na ubarikiwe mwaka huu, na zibarikiwe siku za watoto wako, na ibarikiwe miaka ya maisha ya watoto wako, na wabarikiwe tangu saa hii ya kwanza, na wabarikiwe katika masaa yote ya mwaka huu, na wabarikiwe katika siku zao zote, na wabarikiwe katika kazi za mikono yao, na wabarikiwe uzao wako e Bwana. Waitwe heri, kila atakayemuona akuite heri. Nasi tunaubariki mkutano huu, tunalibariki kanisa lako, tunawabariki wateule wako, na ubarikiwe uingiapo na ubarikiwe utokapo, tangu sasa na hata milele. Mungu Mwenyezi, uwafunike watoto wako, uwalinde, uwabariki, uwaokoe na mabaya yote, uwalinde na mabaya kila namna, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waliopokea mwaka mpya wangepiga vigelegele vya mwaka mpya, vigelegele vya ushindi, vigelegele vya baraka. Haleluya! Una heri wewe ambaye umekuwa katika nyumba hii, una heri kubwa. Na wewe unayetusikia kwa njia ya redio una heri kubwa. Wewe uliyeko hapa una heri kubwa, maana imeandikwa, watu wangu watakapoona machozi au msiba au njaa, wakiijia nyumba hii inayoitwa kwa jina langu, mimi Mungu mbinguni nitasikia kilio chao na maombi yao. Uko mahali sahihi na Mungu amesikia maombi ya kwako. Washindi wangepokea tena kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa niaba ya watumishi wenzangu na kwa niaba ya mchungaji Mwaisaka, ninawatakia heri ya mwaka mpya. Tutakiane heri ya mwaka mpya kwa kupungiana mikono. Heri ya mwaka mpya, uwe mwaka wa baraka kwako, uwe mwaka wa ushindi kwako, uwe mwaka wa kuandika historia yako kwenye maisha ya kwako, uwe mwaka wenye neema. Wako wapi wanaopokea neema ya mwaka huu? Pokea neema ya Bwana, pokea mwaka wa neema, pokea mwaka wa neema. Piga makofi, sema haleluya.
Amen, amen, and amen.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
Jesus.
Restore my strength. Don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
Jesus.